Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibwana Harmonize kwa kinywa chake, kwa mikono yake, akishirikiana na akili yake ameweza kukiri kwamba bwana rasmi kaingia kwenye mahusiano rasmi, kapata mwenza wake mwingine, mrithi wa Kajala Masanja, mrithi wa Dabijuu, mrithi wa Sara, mrithi wa Brianna. Unaona bwana, so Harmonize ameweza kukiri kwa kile ambacho ameandika Sishikiki mrembo huyo ambaye anatumia jina la Sishikiki Sikamatiki. Mrembo huyu bwana aliweza kuandika kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba yupo katika mahusiano na Harmonize na Harmonize hayupo single na nini, na ameweza kusema hilo katika siku ya kumbukumbu alipokuwa akimuwish siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa, heri ya siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Harmonize. Na Harmonize of course hajakaa kimya, ameamua kukiri hilo na kuthibitishia umma. Sasa huyu mrembo bwana ameweza tu yeye kuposti picha ya Harmonize na kusema kwamba happy belated darling, kwamba bwana heri ya siku yako ya kumbukumbu ya kuzaliwa, japo kwa kuchelewa my darling. Naweza nikaandika paragrafu ndefu sana, lakini tayari ushajua moyo wangu nini ambacho naongea kwako. Peke moja love. Harmonize, natumaini hautakuwa single tena. Anasema and I'm proud of that, kwamba bwana Harmonize natumaini hauko single tena, na mimi kiukweli najivunia sana kwa hilo. So mrembo yuko naye Harmonize, lakini bado mrembo anastukia kwamba huyu jamaa huyu naweza nikawa naye, lakini bado akawa anajitangaza yupo single. So anamwambia kwamba I guess haupo single tena and I'm proud of that, najivunia sana kwa hilo. Harmonize kupitia account, hapa kwenye comment section akaja kaandika kwamba I love you, I love you so much, akaweka emoji ya love. Anasema kwamba wewe kiukweli ni binti wa kipekee sana katika game. Wewe ni binti wa kipekee sana katika game. Anasema kwamba karibu sana katika maisha yangu. Mungu huyu, akaweka emoji ya kucheka na emoji ya kumshukuru sana Mungu. Unaona bwana. So Harmonize anasema kwamba huyu bwana ni baddest chick. So different baddest chick in the game. Kwamba bwana huyu ni mrembo wa tofauti sana katika game. So anamwambia welcome to my life, karibu sana katika maisha yangu. Akasema Mungu huyu, na kwa emoji ya kushukuru sana. So Harmonize kuweza kukiri kwamba bwana ni kweli amepata mwanamke wa tofauti sana katika industry. Katika mastaa amepata mwanamke wa tofauti sana. Mastaa wengi unakuta wako na tabia fulani fulani ambazo Harmonize labda hazielewi. So anamwambia kwamba kiukweli wewe ni binti wa tofauti sana, na anamwambia karibu katika maisha yangu. Mungu huyu, akaweka emoji ya kucheka. Yakaja akasema famasiara nini, umeweza, umeweza tena umeweza Harmonize. Kwa sababu kwamba kaa we mjamaa wewe, kwa sababu kwamba Harmonize sema nini, we ni sinichi sana mwanangu, wewe ni sinichi sana mwanangu, umetukaribisha kwenye usingo alafu umetukimbia. Kwa sababu kwamba bro, hongera sana kwa kumrudia dada zetu. Achana na hao wanaojifanya wakizaa wataharibu ujana. We done our sister Sishikiki. Mwingine pia akaja akasema ila Konde wewe ni wa moto. Kwa sababu kwamba Harmonize, kwa hiyo ulitudanganya tuwe single, si ndivyo? Ulitudanganya tuwe single. Yakaja akasema Harmonize, mawifi hatuna neno, mlete nyumbani kwa mama. Yule mwingine pia akaja akasema kwamba Harmonize single again haipo tena. Kwa sababu kwamba wewe si umetoka kutuambia upo single jamani, mbona imekuwa ghafla sana? Kwamba jana tu ameweza kusema kwamba bwana msingo msingo, akaposti mpaka kipimo chake cha virusi vya ukimwi na nini, unajua zile kuthibitishia watu yuko single, lakini kumbe wala hayupo hata single. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje, waue, kwa sababu kwamba Harmonize ni kuoga na kurudi sokoni. Pia akaja akasema kwamba mwanetu umetukataa, au sio? Mwingine akaja akasema Harmonize haya bwana, kwa sababu kwamba kaka, mbona pisi mbovu sana hii, au kwa sababu ina pesa nene, kwa sababu kwamba famasi ala nini, kwa sababu kwamba tembo kama tembo, kwa sababu kwamba oyo akili zako we mzee.
Sasa kwamba mbona ghafla sana mzee, watu wajinga eti pisi mbona mbovu sana, au kwa sababu ina pesa nini? Ya, na unaambiwa pisi ni pesa ipo za kutosha. Mwingine pia akaja akasema naombeni niamke walai, nikatafute chochote kitu niweze kuweka kwanza mdomoni. Mwingine pia akaja akasema kwamba fautani nini, fautani nini. Yakaja akasema kwamba haijakatazwa. BAKITA wamesema sio wao ila watu wanavumisha tu. Hivyo hayo maneno yaendelee tu, maana ni msimu na inasaidia kukuza lugha ya Kiswahili. Okay, so huyu hapa anasema kwamba mmekatazwa kusema faa mchezo, faa masiala, fanya nini, au sio? So huyu akasema kwamba BAKITA wamesema sio wao waliopitisha maneno, lakini yaendelee kwa sababu ni msimu. Sawa. Kwa sasa kwamba ngoja nikanawe uso kwanza, maana macho yangu hayaoni vizuri. Wambea. Mwingine pia akaja akasema kwamba nikisema ni mimi, kwamba nikasema ni mimi au ni nani? Yakaja akasema sawa, anasema kwamba sawa, ngoja tuone kitakachoendelea. Mwingine pia akaja akasema hongera sana mwaya, kwa sasa kwamba mama na mama. Mwingine akaja akasema HARMONIZE kaponza watu, afu yeye sio single. Do. Kwamba bwana HARMONIZE kawimbo kake kale ka single kameweza kuponza sana watu, alafu yeye mwamba hata sio single. Kwa sasa kwamba faa mchezo nini? Kwa sasa kwamba kazi imekwisha, huyu dem namtaka tayari, Konde kaniwai. Anasema kwamba wacha nikaoge baharini. Mwingine pia akaja akasema sishikiki. Akashikika kweli kweli. Huyo mwingine akaja akasema alalalalala, kashapeleka gift ya birthday kwa HARMONIZE na range ya red. Yakaja akasema happy birthday to the superstar. Yakaja akasema kama uko single basi usiangalie status zangu. Kwa sababu kwamba fahamu mchezo nini? Kwa sababu kwamba kumekucha, napendaga hizi mambo mie. Kumekucha, napendaga hizi mambo mie. Kwa sababu kwamba mwamba huyu hapa bro. Kwa sababu kwamba hera ni kila kitu. Pesa ni kila kitu naambiwa. Mwingine akaja pia akasema kwamba ngoja nikasali kwanza narudi. Akaja akasema kwamba usirudi mama, kwa sababu ukirudi unaweza ukafa. Akaja akasema mama Konde, kwa sababu kwamba kufanyaje tena jamani, kwa sababu kwamba hii Konde ametupiga ndoige. Kwamba bwana HARMONIZE kawapiga mashabiki zake ngumi ya ndoige kwa sababu waliambizana watabaki single, alafu yeye mwamba kavuruga mambo. Huyu akaja akasema kwamba kimeumana, kwa sababu kwamba safi watu mfanye mapenzi bwana. Mwingine akaja akasema okay, no longer single again. Yakaja akasema kwamba naenda kliniki, sioni vizuri, then narudi hapa. Naona bwana, so watu wana stajabu, watu wanabung'aa, watu wanaduaa, watu wanashangaa kwamba bwana imekuaje tena, mbona ni mapema sana HARMONIZE. Tunaanza kuona tena mambo yamebadilika kutoka kuwa single mpaka kuwa occupied. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.